E bwana, mambo vipi mtazamaji, mwana sports?
Anza upya. Haya, moja, mbili, tatu.
E bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana sports, wale wapenzi wa soka, bado tunaendelea kuzungumza michezo na leo hii pande za Mikumi hapa tunakwenda kuzungumza michezo sambamba na Shabani wa Simba. Nikimalizia kwa kusema hivyo, tupo katika tawi lao hapa, tunazungumza usajili Simba. Mpaka sasa tunaona vyuma vinazidi kutua na wanasema hawajamaliza, lakini pia upande wa pili nao wanawajibu mapigo, na tumemsikia leo Ali Shabani Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, amefunguka mengi kweli kweli kuhusiana na upande wa usajili. E bwana Shabani, kwema?
Naam. Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, jioni njema na iliyokuwa na baraka tele.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, kiamka asubuhi mpaka inafika saa 11 sasa hivi uko mzima, basi alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Msimu huu kama kaida yenu mnaendelea kutikisa kwenye dirisha kubwa.
Msimu mzuri. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeona kamati yetu ya usajili chini ya viongozi wetu imefanya usajili uliotukuka na wamesajili watu ambao tulikuwa tunawahitaji na watatukisha katika nchi ya ahadi ambayo hiyo ambayo na ndio tunaipigania kila siku. Kwa hiyo kwa usajili wetu mpaka sasa hivi maneno mengi yalisemwa, lakini nadhani ukimya wa klabu ya Simba sasa hivi kila mtu anapata majibu yake, tena kwa sehemu yake aliyokaa au aliyolala au aliyokuwa anafanya kazi, nadhani wanapata majibu sahihi kabisa kwamba ukimya wetu ulikuwa una malengo gani. Yes.
E bwana, imekuwa ni kama kawaida kipindi cha usajili kwa wanasimba, kelele ni nyingi, lakini mwisho wa siku Simba haifanikiwi hasa kwenye kuchukua kombe na mashabiki, na ndo swali kubwa limekuwa mkijiuliza nini haswa. Na msimu huu unaona pengine mmemwachia Fadlu Davids asajili kikosi, mnakwenda kurekebisha upande gani?
Mimi kwanza nadhani Simba ni klabu ya mpira na kwenye mpira kuna matokeo matatu, hata kama tukio la mwisho litakuwa baya. La kwanza kushinda, ukiteleza kwenda kushinda upate sare, lakini ukikosa kwenye sare basi unaenda unapoteza mchezo. Nadhani hili tukio la mwisho hili ndio litakuwa baya zaidi. Lakini kwenye kupambana utegemee matukio yote yanatokea. Na klabu yetu katika miaka ambayo tulikosa ubingwa hatujafanya vibaya kama hivyo watu wanavyodhania. Kwa sababu inawezekana ukakosa ubingwa ndani lakini mashindano mengine ukafanya vizuri. Lakini unaweza kukosa ubingwa ukakamata, kwa mfano kama mwaka jana tulikuwa nafasi ya tatu. Mwaka huu mpaka mechi ya mwisho ndio imeamua bingwa ni nani. Lakini mwaka huu nao vile vile tumevuka hatua ambayo kama miaka 32 33 hatujaifikia ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo na hayo na yenyewe ni mafanikio kwa upande fulani. Lakini mimi niwaambie wana Simba, unapoingia kwenye mpira lazima ukubaliane na hayo matokeo yote matatu: kushinda, kutoka sare na kupoteza. Kuna timu ziko kwenye ligi kuu hazijawahi kunusa huo ubingwa na wanasajili malengo yao ni hayo. Na nikitoa mifano ya nje wengi wanabeza, lakini nadhani hata si vitu vingi tunaviiga kutoka nje. Chelsea walikaa miaka 50 hawajakuwa mabingwa wa Uingereza. Lakini amekuja Jose Mourinho ndo kaja kuwabebesha ubingwa na mpaka leo hapa anacheza na tunaona anachokifanya. Lakini ukiachia hayo yote, Arsenal wana miaka mingi kuliko Simba, hawajachukua ubingwa. Lakini bado timu inatengenezwa na wanatafuta vijana ambao watakuja kuwasaidia. Sasa mimi niwaambie tu wana Simba, sasa hivi ni wakati wetu wa kukaa na kusapoti timu yetu. Tumeona safari hii usajili, mwenyekiti wa bodi kashirikiana na mwalimu Fadlu Davids kwa 100% kwamba usajili mwalimu mwenyewe ndo apendekeze watu wa kusajili, na tumeona usajili wetu umekuwa bora. Tuache manunguniko, tuache malumbano, tuache maneno mengine yote ili tusapoti timu yetu, ili katika msimu wa 25 26 wote tukiwa nguvu moja tukaipambania timu yetu inshallah.
Sasa Shabani, unaiona Simba ambayo inakwenda kushindania ubingwa na kuchukua ubingwa ama Simba ambayo inaenda bado kujengwa kama ambavyo mlikuwa msimu huu tunajenga timu?
Simba malengo yetu ni ubingwa, hakuna lingine. Ila kwenye vita kuna mbinu nyingi. Hata hii tulivyosema tunajenga timu, nadhani ndio tumekuwa bora kuliko tulivyojenga timu mwaka jana. Mwaka huu ambao uloishia wa 24 25, nadhani kila Mtanzania na kila mtu wa Afrika kaona kwamba Simba tulikuwa tunafanya nini. Lakini lile lilikuwa neno tu, kwa sababu kama kujenga timu, lakini na ndio mwaka ambao kidogo tumefanya vizuri kuliko mwaka juzi, mwaka jana sio.
Kwa hiyo hayo yanakuaga maneno tu ya wakati wa vita. Vita inapotokea, silaha ambayo unaiona hii inaweza kunivusha na una lazima utaitumia. Kwa hiyo swala la kujenga timu tuliliweka, lakini unaamini vipi timu Simba inajengwa, timu imezaliwa 36? Ina maana timu iliyozaliwa 36 ilishajengwa, lakini inaboreshwa tu baadhi ya maeneo, na hayo maboresho sio Simba tu anafanya, vilabu vyote duniani vinafanya. Kwa hiyo mimi nadhani lile lilikuwa neno, lakini target ya klabu ya Simba kila mwaka ni kuchukua vikombe, lakini tumeteleza kwa miaka 4 hatujachukua kombe. Sasa hivi kilichobaki wana Simba wote wa dunia nzima wakae pamoja, waitakie kila la heri timu yao na wasapoti kitu ambacho amekipendekeza mwalimu wetu bora kabisa Fadlu Davids, kwa sababu usajili wa sasa haunaga magumashi. Kila mtu kaona mwalimu Fadlu, kila mchezaji anamhitaji na anataka aje. Ukimletea mchezaji ambaye hamtaki, yeye ana muondoa kabisa.
Wanakwambia itakapo anza tu michuano ya ligi kuu, kelele zile za kina Mangungu na Try Again kwa msimu ujao zitapungua.
Sisi wana michezo tuna akili tofauti. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu mwingine. Hata wale waliokuwa wanasema Mangungu Mangungu, nadhani kuna vitu walikuwa hawavijui. Lakini mpira ukiufuatilia kabisa, management ya klabu ya Simba, kila mtu ana sehemu chake ambacho anakifanyia kazi. Ndio maana mimi hata mechi zilivyochezwa, kuna baadhi ya mechi niliwalaumu sana wachezaji wetu ambao wao ndio watu wa mwisho wanaamua kile kinachotengenezwa na sie mashabiki, kile kinachotengenezwa na viongozi wetu pamoja na wanasimba wote. Lakini mwisho wa siku mashabiki, viongozi, sijui nani wote mpaka Mo wote tunakaa jukwani, wanaenda kuamua mechi nadhani ni wale wachezaji 11 wanaoanza uwanjani. Kwa hiyo mimi hata mechi, baadhi ya mechi niliwalaumu baadhi ya wachezaji sababu wao ndio wanajeshi ambao tuliwakabidhi majukumu, wameshindwa kufanya majukumu yetu. Wengine then wanasema wanadai posho, wengine si wanadai kitu gani. Lakini unapokuwa mwanajeshi uwe na bonus, uwe na chochote kinachotakiwa, lazima upambanie kwanza na ndio baadaye mambo mengine yaje. Kwa hiyo mimi nadhani viongozi wetu walitimiza na kutekeleza kile kilichokuwa kinahitaji. Hatujawahi kusikia timu yetu imezuiliwa hotelini anadaiwa. Hatujawahi kusikia timu wachezaji wetu leo wamelala na njaa. Hatujawahi kusikia timu yetu imeshindwa kusafiri kwenda kituo kingine kwa sababu pesa hakuna. Wamefanyiwa vitu vyote, lakini kwa vitu vidogo vidogo wachezaji wetu tumeona wametuangusha. Sasa wachezaji wa sasa hivi tunachowapa na tunachowaambia na sisi tunachohitaji mashabiki, kama wanatuona uwanjani pale tunaenda kujaa, wasizani kama sisi hatuna majukumu mengine ya kufanya wakati tunapopoteza zaidi ya masaa 5 6 tukiwa na wao uwanjani kwa kuwasupport. Tunaomba wajue thamani yetu na hawajue hawa mashabiki wameacha majukumu yao na familia zao, wanakuja kusupport klabu yao. Kwa hiyo na wao lazima waitetee logo na nembo ya klabu ya Simba kwa nguvu zao zote. Ila sio unaingia pale ushachukua mshahara wako. Sasa hivi kuna usajili tunasikia watu wanataka mamilioni ya hela. Unapewa pesa lakini mwisho wa siku ikikosekana bonus tu ya milioni 5 unaenda kutuuza. Iko kitu hatutokivumilia na tuambie tu management. Kama kuna mchezaji analio, hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu ya Simba yenyewe.
Mpo tayari kwenda na management iliyokuwepo msimu uliopita na msimu mpya unaokwenda kuanza 2025-26
Yes, management bora ambayo imetuongoza mpaka hapa tulipofikia, ikiongozwa na Mohamed Dewji ambaye ndiye mwenyekiti wa bodi, lakini mwenyekiti upande wa wanachama Murtaza Mangungu.
ikiongozwa na Mangungu?
Management bora kabisa. Management bora kabisa. Management hii ndio imefanya mpaka leo tumeenda kuongeza point. Tumekuwa katika ukanda wa Afrika katika vilabu bora, tumekuwa nafasi ya 5. Management hii ndio imetufanya leo katika CECAFA tunaongoza na ndio top katika ukanda wa CECAFA. Nambari 1 lazima mtaje Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi siwezi kuiwekea doubt management hii kwa sababu imefanya vitu vilivyokuwa sahihi ambavyo vitu hivyo muda mrefu tulikuwa tumevimiss, lakini chini ya viongozi yao, mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo na CEO wetu Bi Zubeda Sakuru, tumeona kafanya kazi mzuri iliyotukuka, na nimpongeze tena Madam Zubeda, amefanya kazi safi sana, nguvu yake imefanyika na amefanya kilichotakiwa. Ndio maana hata fainali ya kombe la shirikisho Simba tumecheza, na kila mwana Simba ambaye anaitakia klabu yake mema kwa hatua tuliofikia, tuseme inshallah na tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujalia kile ndio alichopanga. Wakati ukifika kombe litabebwa, ila kwa sasa mafanikio yetu ni kucheza fainali ya kombe la shirikisho kwa mara ya pili katika ukanda huu wa CECAFA.
Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Na mimi pia nimeona, mwenzangu pia utakuwa umeona na wengine wameona.
Wanasimba kwa sasa mpo mna matabaka na mnakwenda na matamanio wanasimba kuijenga Simba ambayo yenye umoja kama ambavyo mnasema nguvu moja. Shabani, wewe ni shabiki na kuna mashabiki ambao tayari mmeshakuwa mna matabaka tofauti kuanzia kwa viongozi mpaka mashabiki wake. Unaiona Simba ya aina gani na pengine neno lako ni lipi kuelekea msimu mpya?
Simba ni moja tu, nguvu moja ni moja, na nguvu moja haina matabaka. Ila ukiwa umetegemea kama umekuja Simba utajua utaishi kwa kupata riziki, lazima utakuwa na tabaka. 90% ya wana Simba wote tuko katika nguvu moja.
Kuna watu wanakuja Simba kutegemea wapate riziki?
Wanajua huku kuna chochote kinapatikana, ndio maana wanaingia kwenye mifumo ya kutaka kuivuruga klabu yetu. Ukitaka kujua hilo, waangalie wale wanayezungumza. Mimi leo sijawahi kuzungumzia nje ya utaratibu wa klabu yangu. Naizungumzia klabu yangu. Mimi leo naitwa chawa kwa sababu naizungumzia klabu yangu. Siitwi chawa kwa sababu naenda kuipondea klabu yangu. Anayeipondea klabu yake kipindi hiki au kipindi kigumu, huyo na ndo anatumika kwa 100%. Anayezungumzia klabu yake kipindi ambacho ina hali mbaya na hali mzuri, huyo na ndo klabu yake anaipenda. Mimi naizungumzia klabu yangu ya Simba Sports Club. Simzungumzii kiongozi wala sizungumzii mchezaji. Nazungumzia klabu yangu ya Simba kwa sababu najua logo ya klabu ya Simba ndio imetukutanisha sisi wote. Kwa hiyo ukiniambia kuna mafungu mawili, mafungu mawili Simba hakuna, ila kuna fungu ambalo la wanaopenda maslahi ni wachache, ila 98% wenye Simba hii logo wote wako nguvu moja. 2% tu ambao wale walijua akija huku watapata maslahi na wanatumika kwa maslahi yao. Leo mwana Simba anasema anaipenda Simba, anasifia zaidi timu pinzani ambao na ndo sisi na ndo wagomvi wetu. Anakaa kwenye kamera zenu, anakaa katika vijiwe, anakaa nyumbani kwake, anazungumza, anasifia mchezaji ambaye kasajiliwa timu pinzani, anaiongelea timu pinzani, anamsifia kiongozi wa timu pinzani. Huyo sio mwana Simba nguvu moja. Mwana Simba nguvu moja, tukiwa na hali mbaya anakuwa na Simba yake, tukiwa na hali mzuri anakuwa na Simba yake. Huyo ndo mwana Simba, ndo mwana Simba mimi sasa unavyoniona. Ndio maana sijawahi kumzungumzia kiongozi wa timu nyingine kwa kumsifia nikawapondea viongozi wangu, hata kama viongozi wangu kuna makosa wamefanya. Najua kuna sehemu za kwenda tukakaa tukaenda kusemana. Lakini ukimwona mtu anatoka akaanza kuwapondea kwa sababu kanunuliwa kuku wa boila wa shilingi 6,000, basi jua huyo mtu ana matatizo katika klabu yetu. Na ndio wengi sana. Sijajua labda maisha ya huko nyumbani walipotokea yakoje. Huwezi kununua sababu ya boila wa shilingi 6,000. Mimi napenda Simba.
Kuna watu wananunuliwa broiler, wanapotea, wanaweuka, wanaanza kulopoka.
Toka imepita iftari ya mwezi mtukufu uliopita, kuna watu akili zao zimebadilika kwa sababu ya mishkaki na maboila ya shilingi 6,000, makuku ambayo ukiyaweka hapa kama matezi, leo zunguka nenda mpaka Gongo la Mboto, kuku lipo hapa limelala tu. Sasa ushakula kuku lile na wewe akili yako inakuwa vile vile kama yule kuku. Na ndio maana nakwambiaje, leo klabu ya Simba imefanya usajili uliotukuka. Sijawahi kuona au kusikia kwenye masikio yangu, ndio kwanza nasikia misimu hii mwana Simba anapondea usajili huu.
Usajili huu ambao mmefanya msimu huu 2024 25.
Tena anauponda kuliko unavyofikiria, na nakwambia wachezaji hawana lolote, bora angebaki mtu fulani. Leo mtoto wako wewe mwandishi au mzazi wako wewe anajua matatizo yako wewe mtoto wake. Mtu mwingine wa nje anajua? Mzazi wako akikupa onyo la kukuonya lolote lile, iwe nje au ndani, anakosea. Leo ukiona Simba mchezaji wamemuacha, wamemalizana naye kwa sababu wamemuona kwao ana mchango. Mchango wake umeisha kwa sababu mchezaji katumikia muda mrefu. Nimemsikia mzee mmoja anazungumza kwamba yeye amesikitishwa na hajapenda kwa nini Zimbwe kaachwa. Zimbwe kafanya kazi iliyotukuka kwetu kwa miaka 11. Kaja kwetu akiwa bado kijana mdogo mpaka umri umeenda. Kaja kwetu saa nyingine hana hata mtoto mmoja. Leo kazaa na mke na ana familia kubwa. Sasa miaka 11 unataka atumikie muda gani? Sasa ukishamwona mtu wa design hii, ina maana anaponda ule uongozi wetu. Anaponda tunachokifanya. Anamsifia mpinzani. Hao ni makuku wale maboila ambao ukishakula akili yako na wewe unakuwa kama wale kuku boila. Lazima akili yako igande, uwe na akili ambayo haifai. Mimi niwaambie, hatujafundishwa kupenda hivi vilabu. Hamna mtu kazaliwa kaandikwa hapa Simba.
Ukiona kwako mchezaji unayempenda yule yule kaondoka, unaruhusiwa. Si kwetu kuna watu wangapi wameondoka?
Anasema shida sio mchezaji kuondoka, anaenda wapi?
Sio tatizo. Mpira wa Tanzania walizaa, hata kama usije kwa walizaa, lakini mchezaji anaangalia maslahi yake. Swala la kuondoka kwenda klabu nyingine, kuna watu wanaenda kutiwa maneno ambayo sio ya msingi. Kwa sababu Latifu, leo wachezaji waliochukuliwa nyuma mwiko wote kwetu walishamaliza contract na Simba. Wamewachukua wachezaji ambao hawana mikataba na klabu. Mchezaji yoyote ambaye ana mkataba na klabu yetu, ikibaki mwaka au miezi 6, wanakaa naye mezani, wanazungumza naye, wanarenew tena. Kwenye kuboresha wanaboresha, kwenye kupunguza wanapunguza. Sawa. Ukiona mchezaji kamaliza mkataba na sisi, hajasaini mkataba mwingine, huyo alikuwa hana malengo tena, viongozi hawana malengo na ule mchezaji. Sasa kama wewe mshabiki yule alikuwa mshikaji wako anakupa 5,000 5,000, hata akienda timu nyingine atakupa tu. Wewe kama mshabiki yule alikuwa mshikaji wako, labda jezi anakupa na wewe Simba, kaenda upande wa pili, jezi upande wa pili uvai. Siku jezi zikitoka mwambie mwana niongezee nikanunue jezi pale Jairuti. Lakini usiseme yule mchezaji wewe kwa sababu unampenda kwa sababu ya matakwa yako yeye wewe, basi onekana yule mchezaji kila siku anakuwa bora. Simba ni management ambayo ina kila idara ambayo ina watu waliojitosheleza. Benchi la ufundi, mimi na uhakika mwalimu Fadlu Davids kawapa mfano la yule Mligo na yule ambaye katoka Coast, nani Miraji. Fadlu Davids kama angemhitaji Zimbwe tungesikia analalamika na angesema hapa Zimbwe haondoki, si ndio hivyo? Kamkataa yule Miraji, kasema huyu mimi sio tepu ya timu unayotaka mimi icheze, mimi namtaka Mligo. Watu washamsajili yule Miraji kwa miaka na kila kitu na mezani na mazoezini kaja, uongo. Fadlu kaambia hapana, mimi namtaka Mligo kutoka Namungo Ruangwa. Mligo ajaja. Hiyo ndo kazi ya mwalimu. Mwalimu Fadlu Davids toka Mohamed Hussein Zimbwe yuko Simba, alishamuona ni mchezaji ambaye kwa wakati wake na klabu yake na type yake yeye hawezi kufiti. Ndio maana hata kwenye mechi Zimbwe alikuwa malizi, ndio maana kwenye mechi Zimbwe alikuwa anzi.
Anasema alishaanza kusikia tetesi za kwamba Zimbwe mkataba unaisha. Kwa hiyo alikuwa anatafuta mbadala wake na ndio maana tulikuwa tunamuona anamchezesha Nouma.
Nouma, lakini Nouma naye alikuwa nafasi akipewa alikavi kama vile inavyotakiwa. Ndio maana panga alipofika mwalimu Fadlu Davids katika ripoti yake, na uhakika kabisa jina la Nouma na Mohamed Hussein kwenye ripoti ya mwalimu Fadlu katika wachezaji ambao waliwaambia klabu ya Simba waachane nao pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini kwa sababu Mohamed Hussein Zimbwe ameishi kwetu kwa mahaba na mapenzi, inawezekana labda viongozi walikaa naye chini wakamwambia kistaarabu wakakubaliana. Ndio maana hata afisa habari wetu alivyozungumza kasema kwamba tumeachana na Zimbwe kwa manufaa.